Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Harmonize. Harmonize bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti ujumbe ambao unasema ya kwamba ujumbe huo bana ulikuwa unasema ya kwamba God is good, I'm so fine. God is good bana, Mungu ni mwema. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kuonyesha furaha yake kwa kile Mwenyezi Mungu alichomfanikisha. Lakini watu wengi wanazungumza ya kwamba watu mbalimbali wanazungumza ya kwamba bana Kajala tayari Mungu kamfanikisha kumsamehe bana ili arudi kwa Harmonize bana. Kajala tayari bana Mwenyezi Mungu kamwekea ile roho ya huruma bana na kuamua kumrudia Kajala. Ndio maana bana Harmonize ameamua kuja kushare na sisi furaha yake. Ameshare na sisi furaha yake hiyo ambao Mwenyezi Mungu bana ameamua kumtendea, ametenda miujiza kwa Harmonize pale Konde Village bana, imetendeka miujiza mikubwa sana bana. Tuendelee kunukuu kutoka kwa Harmonize. Ni kama kuna kitu kikubwa Harmonize amekifanikisha siku za hivi karibuni ambacho kimempa furaha kubwa msanii huyu hadi kutoa ahadi ya kuwa watu kupokea mziki mzuri kutoka kwake bana. Harmonize bana, kuna kitu kikubwa ambacho alisema ya kwamba kupitia now see the music I'm going to drop. Unaona bana? Harmonize bana alisema, alitoa ahadi kuwa mtapata mziki mzuri kutoka kwake bana, baada ya kitu alichokuwa nacho bana, kitu ambacho kimefanikishwa na Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwema wakati wote bana, na kuahidi yeye kutupa sisi mashabiki zake bana burudani ya muziki, yani tupate muziki mzuri kutoka kwake. Lakini Konde ameshare ujumbe huo kupitia Insta story yake akieleza furaha hiyo huku akimshukuru Mungu kwa Mwenyezi Mungu ni mwema. Unahisi ni nini Konde ambacho amekikamilisha ambacho kimemfanya awe na furaha kubwa na kuweza kushare na sisi bana vitu kama hivyo bana. Wewe unahisi ni nini bana? Wadau wengi wamezungumza, komenti nyingi zimezungumza bana, Kajala tayari, Kajala amesharudiana, wengine wamechukizwa na kitendo hicho. Si unajua bana, kwenye wengi hamwezi wote kufanana akili. Kuna watu ambao watachukizwa na kitendo hicho, kuna wengine watafanya hiki, kuna wengine watapendezwa na kitendo hichi, kuna watu wanaokuombea mazuri, kuna watu. Lakini kwenye komenti hiyo tutapitia moja baada ya nyingine, watu wanazungumza nini. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba inakuwaje mtu anaongea tusi katika sentensi aliyomtaja Mungu. Inakuwaje? Kiingereza bana kina mambo mengi. Wewe unaweza kuona kama tusi, lakini yeye kaandika meseji labda akakosea, si unajua tena. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba itakuwa Kajala amejibu meseji. Si unaona bana, itakuwa Kajala amejibu meseji. Lakini huyu alikuja akasema kwamba huyu mwamba kabeba attention yote. Huyu mwamba kabeba attention yote. Anataka attention bana. Unamtaja Mungu alafu unaweka na tusi. Watu wanalani kitendo hicho bana Harmonize. Itakuwa amefanikiwa kumrudisha mjengoni mpenzi wake Kajala bana. Huyu alisema itakuwa amefanikiwa kumrudisha mpenzi wake Kajala bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba amekamilisha kukamilisha kamilisho lake. Amekamilisha kukamilisha, amekamilisha kukamilisha kamilisho lake. Amekamilisha kukamilisha kamilisho lake bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kila mtu ana jambo lake, anaweza kuyaweka wazi, so tunapaswa kuamini kuwa Mungu ni mwema wakati wote. Kila mtu ana jambo lake, unaweza kuyaweka wazi. Lakini kitu ambacho ametushauri huyu, inapaswa kuamini kuwa Mungu ni mwema wakati wote. Mungu ni mwema wakati wote, ni kweli. Lakini huyu hapo, hebu badili Hayo maneno kwa Kiswahili, ndo maana wanajidanganya kukuimbia Kiingereza ndo nyimbo itahiti. We enjoy kutoka tena kutoa jina la Mungu likiwepo bro lipo toka. Hebu badili hayo maneno kwa Kiingereza kwa Kiswahili. Ni kweli kuna ukakasi ndani yake, ndani ya maneno hayo bana, unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Kajala is back. Kajala is back. Lakini huyu hapa umemsamehewa ndo maana, amesamehewa ndo maana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu alikuja akasema ya kwamba ulikuwa hujui kama akasamehewa, nilikuwa hamjui. Lakini huyu hapa alikuja akasema Kajala karudi, lazima ashukuru Mungu. Kajala karudi, lazima ashukuru Mungu. Kajala wake karudi, Kajala wake karudi bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema mzee da, hakika Kajala ukirudi sitakupenda tena kwa vitu alivyokufanyia, huna sababu ya kurudi mjengoni. Huna sababu ya kurudi mjengoni kwa vitu alivyokufanyia, huna sababu ya kurudi mjengoni. Wapo Zanzibar na Kajala, lakini huyu hapa alikuja, wapo Zanzibar na Kajala nimewaona jana na leo katika hoteli ya Marijani Zanzibar. Unaona bana, wapo Zanzibar na Kajala nimewaona jana na leo katika hoteli ya Marijani Zanzibar bana. Huyu alisema ya kwamba amewaona katika hoteli ya Marijani Zanzibar. Lakini huyu hapa alikuja, watu wangu, hakika huyu dada hana akili, hata kama ni kupendwa. Harmonize bana anataka kumtumia na kumwacha aondoke zake. Ni kama anatengeneza kiki ya kuweza kusapoti muziki wake, sio mapenzi tena. Unaona bana, watu wamefunguka mambo mengi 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 mengi. Lakini huyu hapa naye alikuja akasema ya kwamba hakika bana, mapenzi ni fumbo kubwa sana. Unaona bana, mapenzi ni fumbo kubwa sana. Kama Harmonize bana karudiana na Kajala, hakuna kitu kisichoshindikana. Hakuna kitu kisichoshindikana bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wabongo kawaida yao, wabongo kawaida yao bana. Kawaida ya wabongo hiyo, siwezi nikashangaa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kajisemea mwenyewe au hivi maana uhakika kuwa msamaha hapo. Hapo kuna uhakika wa msamaha. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba enyi jamaa, jamani, jamani, mwacheni Kajala arudi. Jamani, jamani, mwacheni Kajala arudi. Amrudie mwenzake. Mdogo wangu angeona mwanao zazi lei tu hakuna. Lei tu hakuna. Unaona bana, wengine mnachukizwa na kitendo hiki cha Kajala kumrudia, lakini amemisi Mkongo. Kajala amemisi Mkongo. Ya. Naona na serikali inataka ihalalishe Mkongo. Harmonize ni muongo, yani anafanya maigizo tu, ni maigizo tu. Mi najua Kajala hawezi kurudi kwa mwanaume mshenzi mwenye tamaa kama huyu. Unaona bana, Harmonize ni muongo, anafanya maigizo tu. Mi najua Kajala hawezi kurudi kwa mwanaume mshenzi mpumbavu kama huyu bana, mwenye tamaa kama huyu bana. Unaona bana, watu wamezungumza ya kuzungumzwa, lakini nawe mpenzi msikilizaji, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo kuhusu Kajala bana na Harmonize.
Kuhusiana na penzi lao. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, naomba subscribe channel yetu ili kujipatia taarifa kwa wingi zaidi ya sasa.